Na iwe amina siku zote. Leo niseme kitu kimoja. Mwanadamu alichokikosa ni maamuzi. Alichokikosa ni maamuzi. Walio wengi wanakuta wanasema Mungu anisaidie, Mungu anisaidie. Lakini tukimsoma Paulo anasema ni Mungu pamoja nami. Maana yake ni Mungu pamoja na utashi na maamuzi yangu. Yaani kuchukua maamuzi na hatua. Kwa sababu Mungu huonekana mbele ya jitihada za mtu. Mungu huonekana mbele ya hatua ya mtu. Mungu huonekana mbele ya maamuzi ya mtu. Kama nilivyosema kwamba nimekuwekea njia hizi, njia mbili, ya mauti na laana, lakini pia na ya mema. Kwamba baada ya wewe kuchagua njia mojawapo, Mungu huonekana. Sasa amempa mwanadamu utashi ili kwamba achague kile anachokiona kwake ni sawa. Sasa mimi nimshukuru Mungu kwa sababu niliona kama nilivyosema kwamba kaa chini kwanza, piga hesabu, relax. Relax, piga hesabu. Yaani piga hesabu, angalia katika namna ya uovu, angalia katika namna ya uzuri, angalia. Afu baada ya hapo kaa chini, piga hesabu. Sasa mimi nilipokaa nikaangalia katika namna za kujichua, nikaangalia katika namna za kutazama picha chafu, unaambulia stress nini, mawazo, kichwa kuuma nini, mawazo mengi, kila unaimuona barabarani unaona huyu sample hii kama niliona kwenye mtandao, kwenye picha zile, kwenye video zile za uchi, huyu anafaa kwa 1 2 3, anafaa kwa 1 2 3. Nikaona huku hapana. Ila nikaona pia kuna watu wengine wanasema kuacha kujichua inawezekana, picha chafu inawezekana, maisha fulani kuishi vizuri bila stress, bila mawazo, bila tamaa inawezekana. Nikasema huku kama nilivyosema kwamba onjeni muone kwa Mungu ni mwema. Nikasema ngoja nionje po huku, maana huku sijawahi kuonja. Nilipoonja huku sema mbona huku ndo kuna maisha. Nikasema sasa hapa ngoja nikae chini nipige hesabu sasa. Nikakaa chini nimerelax na akili timamu, nikasema kuanzia hapa kila kitu ambacho kinaweza kikaonekana kinaweza kikaupendezesha mwili, akili nini, kusema hiki kinapita, lakini kuna uzuri ambao haupiti, ambao huo uzuri pindi unapoutafuta na kufanya katika mahali pa ibada, kuutafuta, kufanya, kuishi, unakufanya kwanza kipindi bado uko hapo na kunawaza vizuri sawa sawa, lakini hata kuwa na mwisho ambao unaweza kuwa mwema. Kusema hii njia ngoja niende, niifukuzie. Kwa hiyo mimi mwenzako nimefukuzia njia ambayo kwangu naona ndipo kuna salama ya maisha yangu. Sio salama tu kwa imani, salama tu hata kwa sasa ukiwa ufahamu umetulia, umetulia tuli kama maji kwenye mtungi. Mfano tukiangalia kwenye kitabu cha Luka, naangalia mfano kitabu cha Luka hapa, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23, Biblia inasema akamwambia wote, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Unaona, wenye akili kwanza wanakaa chini wanapiga hesabu, hivi ninavyofanya hivi najipoteza, naposhinda na danga najipoteza, naposhinda na zinizini kama mbwa najipoteza, au naposhinda nafanya ibada kila siku najipoteza. Sasa hapo kwa mwenye akili anakaa chini anapiga hesabu, napokuwa nafanya ibada kila siku najipoteza, au napokuwa nafanya uzinzi, umalaya nini kila siku najipoteza. Unakaa unapiga hesabu, na hesabu faida. Mimi nimeacha mambo ya zanioni, Ni ya shetani, mfano kujichua, picha chafu, tamaa nini, kwa kuangalia hasara. Mimi naacha dhambi kwa sababu ya hasara. Mimi kwanza ni mfanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza akakimbilia tu biashara anaona hasara hiyo, hasara ni huyo anakuwa hajitambui, anakuwa ni chizi. Ila kwa mwenye akili timamu anafanya biashara ambayo anajua itamlipa. Kwa hiyo mimi nafanya ibada nikijua kwamba ibada zinanilipa. Kwanza zimenilipa na zinaendelea kunilipa. Kwa hiyo nawe pia ikiwa kuna chaguo umelichagua, mfano kuzini kila siku, kuchati ujinga kila siku, picha chafu kila siku, na kujichua kila siku, mfano wa mimi au mengineo, pombe nini kila siku, lazima ukae chini pige hesabu. Mimi kama nimeweza, naamini ibada zile zile, Mungu habadiliki, ibada zile zile zilizonibadilisha basi na wewe zinaweza zikakubadilisha. Ni ya Mungu yule yule aliyebadilishwa na Mungu, anaamini Mungu huyo huyo anaweza kukubadilisha. Amen.